Kwanza awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli kwa mapenzi yake na upendo wake kwa nchi yetu ameendelea kutupa fursa mbalimbali hata za kuruhusu maendeleo kama haya. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii ndugu familia Mabirika kunikaribisha kuwa mgeni rasmi katika hafla hii nzuri. Hafla hii ya kuzindua au kufungua mradi wako wa familia wa nyumba ya kulala wageni. Kwanza awali yote nichukue fursa hii kuambia hongera sana kwa awali, hongera sana Mabirika na familia nzima. Hongereni sana. Ndugu zangu, mwaka jana na wakati naingia hapa nilikusanya wafanyabiashara wengi sana. Nikawaambia baada ya kusoma mazingira ya Malinyi yetu nikaiona. Nikaona ina fursa lakini bado watu bado hawajazitendea haki. Ina nafasi nyingi ambazo tunazikosa kwa sababu ya watu kutokuelewa ama kutokujitoa ama kudharau, kupuuza pia maendeleo. Lakini zaidi sana mara nyingi huwa ni utashi. Niliwaambia wafanyabiashara tunazo fursa kubwa sana wilaya ya Malinyi. Tunahitaji kuwa na nyumba zetu, hoteli, guest houses, ikiwepo pamoja na Neema ndugu yetu amefanya hapa, hoteli kubwa kubwa kwa ngazi tofauti tofauti ili kuongeza kipato, lakini pia ili kuongeza mvuto katika wilaya yetu ya Malinyi inayokulia. Wilaya yetu ya Malinyi, ndugu zangu wana Malinyi, ni changa, inakuwa, inahitaji kuboreshwa, inahitaji kujengwa na wana Malinyi wenyewe. Ndugu yangu Mabirika, nichukue fursa hii kukupongeza sana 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 kwa kuunga mkono juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhamasisha uwekezaji. Hongera sana. Ninarudia tena kusema hadharani hapa, hongera sana. Sisi viongozi, wajibu na kazi zetu ni kuwatia moyo wa Tanzania kuwekeza, ni kuwatia moyo wa Tanzania kuthubutu katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Hongereni sana sana sana. Sasa ndugu zangu, lakini katika taarifa hii tumeambiwa thamani ya jengo. Hongera, ni hela nyingi umewekeza hapa. 240 na kitu sio mchezo hapa. 249 ni hela nyingi. Ninaomba ndugu zangu wote mliohudhuria hafla hii mnisikilize vizuri katika hili jambo. Mabirika katika taarifa yake anasema amejiongeza. Ujenzi huu umetokana na shughuli zake za kilimo na ufugaji na biashara zake ndogo ndogo alizosema ameanzisha hardware. Lakini zaidi sana nilenge katika habari ya ufugaji. Tumekuwa tukisema na tunasisitiza mpaka sasa hivi, nasisitiza na nahamasisha ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wana Malinyi, tuko hapa Malinyi. Sasa hivi eneo la ardhi yetu ya kiufugaji imekuwa ndogo, lakini wafugaji wengi tuna wanyama, una ng'ombe wengi mno. Ng'ombe tuliokuwa nao unakuta mtu mmoja ana ng'ombe 1000. Ukimuuza ng'ombe moja milioni 1 kama anazipata utakuwa na bilioni 1. Haya, basi tuseme basi hivi umeuza milioni 500. Shilingi laki tano tano, unakata milioni 500. Kwa hiyo ng'ombe wako ukiwauza unakuwa na akiba milioni 500. Tena hao ni ng'ombe ambao ndio wanabaki. Ng'ombe hao unaweza kuwatengenezea mradi. Mradi unaweza kuwa ni hoteli, unaweza kuwa ni nyumba kama hii, lakini bado pesa nyingine change itabaki, lakini bado utakuwa na ng'ombe wengine, lakini unao ng'ombe wachache ambao wanaweza kustahimili eneo dogo tulilokuwa nalo Malinyi. Ndugu yangu Mabirika, kwa niaba ya wafugaji wengine wote Malinyi, nikupongeze kwa hili jambo la kuvuna. Hongera sana. Na hii ndio falsafa tunayoitaka Malinyi iendelee kuwepo, kwa sababu ndugu zangu niwaambieni wafugaji, mimi kwetu nyumbani Mara ni wafugaji kweli kweli. Kweli kweli, kufuga kweli kweli kwenda mbele. Ufugaji wa miaka 40 ule na 50 huko na 80 sio wa leo.
Ufugaji wa leo lazima uende kisayansi, lazima uende katika mazingira ya kusoma namna gani utawekeza, kwa sababu tumeongezeka, watu ni wengi, eneo ni baki kidogo. Kilimo tunalima hapo hapo, kufuga ng'ombe tunalima hapo, tunafuga hapo hapo. Huo mgogoro huo ni mkubwa, hauwezi kuisha. Sasa kwa eneo pia tuna kauli mbiu Malinyi kwamba ufuge kwa tija, ulime kwa tija. Tumeendelea kuhimiza ndugu zangu wafugaji na wakulima. Kwanza wakulima wafugaji, vuneni ng'ombe. Tunaposema kuvuna ng'ombe, maana kama una ng'ombe 500, uza ng'ombe 300, ubaki na 200. Kama una eneo la kutosha ng'ombe 200. Kama eneo ni dogo, endelea kuuza ng'ombe zaidi. Ndugu yangu, hiyo sio hasara. Kuna namna nyingi za kuwekeza. Ndugu yetu Mabirika amechagua kuwekeza katika nyumba hii ya wageni.